Ndugu zangu.
Kwanza etoka ongea sana kwa mkataba uliosaini leo, umeingiza shilingi ngapi labda kwa kwanza?
Fedha ni nyingi sana, fedha ni nyingi sana, nimepata hela nyingi sana. Ndio maana nikasema namshukuru Diamond Platnumz Simba, namshukuru sana kwa sababu toka nimekuwa na Diamond Platnumz, toka nimekuwa Wasafi, mambo mazuri yanasogea ni mengi sana. Ni jambo la kumshukuru Diamond kwa sababu asiyeshukuru kafiri. Mimi namshukuru Diamond kwa alichokifanya. Kwa uwezo wa Allah nasema asante Mwenyezi Mungu, asante sana na kushukuru. Na namshukuru Baba Levo pia. Kwa mimi kwa pamoja mimi napenda kuongea ukweli. Shukrani ni kitu kikubwa sana, usijifiche fiche. Mimi sio Mwijaku. Sababu bila Baba Levo Mwijaku asingekuwepo, lakini anakataa. Na wakati njazi kimzidia anarudi pale pale tu kwa Baba Levo. Kwa mimi ni mkweli.
Na tangu kwenda upande wa pili mkataba ngapi unasaini?
Huu ni mkataba wa 4. Tokea nije Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Tokea Wasafi Bet wamenitambulisha. Fedha za Wasafi Bet ni nyingi, yani nachukua kila mwezi fedha ni kibao. Kwa kampuni nyingi zimenifuata kwa sababu nipo na Diamond Platnumz Simba. Na ndio jukumu la, unajua bidhaa yote itendee haki, usikurupuke. Wasanii wengi wanaweza kufanya vitu lakini kutendea haki kampuni hawawezi. Mimi naweza kutendea haki kampuni sababu naenda na muda na wakati. Sehemu ya kuposti na post, sehemu ya mapambano napambana. Kwa hiyo kazi ni pale unapochukua pesa ya mtu ifanyie kazi pia.
Okay, hapo hapo H.Baba, wewe ni msema kweli na hongera kwa hilo kwa sababu mara nyingi umekuwa ukisimamia ukweli. Hii inakuja kutupa tafsiri ya kwamba yale mabaya yote ya Diamond Platnumz ambayo ulikuwa unayasema mwanzo ulikuwa ni ukweli mtupu, si ndio?
Hakuna mabaya.
Hakuna?
Mtu anayezungumza anazungumza azungumzi ubaya. Ubaya ni kitu ambacho hakipo.
Lakini kulikuwa na story nyuma, moja kati ya vitu ambavyo
Hizo ni story sasa. Tunazungumzia ubaya. Ubaya ni kitu ambacho hakipo. Ukweli ni kitu ambacho kinakufunza. Sasa ni usiseme baya kwenye kufunza au ubaya kwenye kitu ambacho kiko sawa. Kuongea unatakiwa kuzungumza, lakini usivuke mipaka, usitukane. Kwa hiyo wengi wanakosea, wanavuka mipaka, wanatukana. Mimi siwezi kutukana, naheshimu na naheshimu kila mtu. Mimi nilichokuwa naongea ni kile ambacho ni challenge kwenye maisha. Mtu anakuambia ukweli sababu ya challenge, ili ujifunze ufanye kitu kingine. Hata mimi mwenyewe mbona naambiwa kila siku. Kwa hiyo issue sio hiyo. Issue ni kwamba sasa hivi ni muda ambao wa kupiga mihera kupitia Wasafi Bet na Diamond ndio bosi wangu. Sasa wewe bosi wako tena unaanzaje kuzungumza kitu ambacho kama hajakosea? Mimi akikosea naongea, lakini hajakosea. Mshahara wangu napokea kama kawaida, na pia fedha zingine naenda nachukua tu kama kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi namshukuru sana. Angalia leo nakuwa balozi wa Magic Builders International Limited ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo lazima nimshukuru.
huoni kama inakupunguzia kidogo heshima kwamba ni mtu ambaye unabadilika kila wakati unapoenda? Maana tulishuhudia pia ulimsemea vizuri sana mdogo wako, kuachana na mdogo wako Hans.
Mimi nibadilika wapi sasa? Mimi nibadilika wapi? Yeye alikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi mwanzoni?
Stories zipo mtaani kwamba yeye ni
Ndio nakujibu sasa wewe. Yeye alikuwa wapi mwanzoni?
alikuwa WCB.
Kwa nini aliondoka?
Kutokana na satisfaction ambayo yeye alishaiweka watu.
Sasa nyinyi mnamfuata tu H kwa sababu nilitoka huku, nilitoka kwa sababu ya nini? Mimi nishaambia nishatoka. Sasa sipo. Wanuzaje mimi habari za sehemu ambazo sipo? Niulize habari za sehemu ambazo nipo. Huko mimi sipo na sipahitaji kuwepo.
Lakini umekuwa ukizungumzia
Bado watu wanadhulumiwa huko, mimi huko siwezi kwenda bwana. Amuone watu wamepelekana BASATA. Mimi siwezi kwenda sehemu ya udhulumati, siwezi. Nataka sehemu yenye haki. Mtu anapata kitu chake, anafungua ukurasa mpya, maisha mapya. Sio mambo ya kudhulumu watu. Ndio nini sasa?
tukirudi BASATA hapo hapo H.Baba, ulitamka kabla hata madogo hajaenda H.Baba, Chidi na Kili, kwamba ulitamka kwamba hawa tutawaona BASATA hivi karibuni. Je, ulijua process yote kabla hata hawajatangazwa kuachwa?
Mimi nishawaambia, hakuna kitu kizuri kama kulipa. Hakuna kitu kizuri kama kuishi na watu vizuri. Ukishaona mtu aishi na watu vizuri basi ujue ni tatizo. Mimi ni msema kweli. Wala watoto wa watu wasiwachukulie poa, awalipe tu. Awalipe tu. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kafanya kazi, umekaa naye, umeishi naye, kakuheshimu, mmeheshimiana, hajaongea chochote kibaya. Usitake kusababisha ni zianze kelele. Kelele za nini? Kelele za nini? Mkataba wako unasema wewe ukivunja mkataba unamlipa msanii milioni 10, yake akivunja bilioni 1. Basi umevunja mkataba, wewe simpe. Usianze kutafuta vifungu vya kwenye mikataba, si mstari wangapi unasema ni achana na hivyo vitu, mpe mtu hela yake. Ukisema watu walikuwa hawaingizi pesa, sisi tunajuaje? Uliwaambia lini Watanzania hawa watu hawaingizi pesa? Album zao zimeenda wapi? EP zao zimeenda wapi? Aliye saini kuhusu album zao ni nani? EP zao ni nani? Kama sio wewe. Walipe watoto watu fedha zao, uendelee na maisha mengine. Hicho ndo kikubwa.
Tuache bla bla, maneno maneno ambayo yasiokuwa na maana. Usidhurumu watu. Dhuluma sio kitu kizuri, na usitafute sababu ambazo hazipo. Walipe watu fedha zao. Basi, mbona kitu kidogo? Usiachane na kila mtu kwa ugomvi, usiachane na kila mtu kugombana naye. Msiseme sijui Killy na Cheed wameenda Basata. Semeni yeye ndiye aliwahi kwenda Basata. Ndio mtakuwa na busara kama wanahabari. Mnashindwa kuongea vitu ambavyo ni vya ukweli. Alianzisha kwenda Basata ni yeye. Aliendaga kumshtaki.
Ni kama wanamlipiza.
Yeye aliendaga kushtaki pale kuhusu haki zake. Sasa leo yeye kaitwa na Basata, kwa nini hataki kwenda? Sidharau.
Alituma mwakilishi.
Mimi naongea kwa niaba ya kwamba uonevu hatutaki. Mwakilishi wako kafanya nini sasa? Ndio kaenda kufanya nini? Wale vijana sio kwenda, sio kuwatumia mwakilishi. Wewe si unawamudu? Kwani siku anawatambulisha anawavisha suti, kwa nini asingemweka mwakilishi mbele? Kwa nini alisimama yeye? Kipindi anasainisha mikataba amevaa suti, kawavalisha suti. Alimaanisha nini? Alilazimishwa? Kuna mtu alimshauri eti wachukue kielele chake mwenyewe, amaliza nao vizuri watoto wa watu. Jambo zuri lile liende kwa heri. Ni mdogo wetu, atusikilize kaka zake tunavyomwambia. Sio kila siku ugombane na watu. Na sio kila siku kila mtu awe adui yako. Sio kila siku kila mtu awe ni mbaya kwako. Mengi unayafanya ambao ni mambo ya kitoto, basi kaa na watu vizuri. Hili ndio utasema H Baba nana niingilia, sikuingilii. Walipe watoto wa watu, ndio mkataba unasema walipe watoto wa watu waendelee na maisha yao. Nani kakuzuia na maisha yako? Si usema una hela wewe. Umesema una fedha. Umesema wewe nimenunua range mbili, basi walipe watoto wa watu fedha. Mbona rukaruka? Thamani ya pesa unatakiwa kuwalipa wote wawili ni milioni 20, 10 10, sababu wewe ndio umevunja mkataba. Range zina thamani ya shilingi ngapi? Kwa nini unaanza kurukaruka? Kwa hiyo basi fedha huna, waambie Watanzania huna hela. Usirukeruke kwambia tu mimi na hela, wewe nimenunua range mbili, sio ni huo ni uongo. Thamani ya range na thamani wanaodai wale fedha haziendani na hazifanani. Kwa nini kelele? Walipa watoto watu fedha, wakae pembeni. Sasa kila siku unasema oh, mimi na hela. Hela zipi? Mbona zionekana? Wasanii wako wanaishi maisha ya tabu kabisa, tena ya shida, ya ziki. Tusiishi hivyo. Mimi nilikuvumilia na nikakuvumilia kweli kweli. Sasa ifikie hatua basi hao waliobakia watendee haki. Eti juzi anaenda eti anaingia kwenye message ya nani, eti kwenye comment ya Ibra eti anaandika tumebakia wachache. Wewe una akili kweli? Yaani una akili kweli wewe? Hauko sawa, kuna vitu unatumia wewe hauko sawa. Mimi nahisi yeye na mtu wake kuna vitu wanatumia viko sawa.
Gani?
Wanajua wao, wanajiresi mno. Huwezi kuongea kile kitu eti kama tumebakia wachache. Ulazimisha kuwachukua watoto wa watu. Huyo unayemwambia mwenyewe huyo sijui nani huyo nani mdogo wako kwamba sijui oh tumebakia wachache. Mbona yeye sasa bwana mdogo tuko namlaza store? Bwana mdogo alikuwa analala store.
Alikanusha, lakini Ibra hicho kitu.
Si yeye ndiye aliyeongea. Sasa unakanusha wakati umezungumza mwenyewe?
Anasema saizi ana geto lake, anaishi maeneo fulani.
Aliyezungumza ni yeye, nililazwa store. Yeye ndiye alizungumza, sio mimi. Sasa hivi alikuwa analala studio. Sasa kama kamtafutia sehemu, asimtafutie chumba na sebule, ampangie nyumba nzima. Haona kina Mbosso anavyoishi. Haona kina Lavalava anavyokaa, haona kina Zuchu anavyokaa. Angalie, aige kutoka WCB. Wasanii wanaishi vizuri. Msanii unampangia chumba na sebule, aende wapi? Anafanya nini sasa? Haya, chumba na sebule, ndugu yake kaja, atalala wapi? Sebuleni. Achana na hizo issue. Umpe mtu fedha akapange anakojua yeye, achukue nyumba nzima akae. Sasa kelele za nini? Aliyesema kulala store si ni yeye mwenyewe? Nani alimuingilia? Mimi ndo nilisema. Tena interview kafanya kubwa, jamani mimi nilikuwa nalala store, ni yeye mwenyewe. Kuhusu studio sisi tulikuwa tunamuona analala studio. Sasa hatutaki huruma kama hizo, hatuhitaji vitu kama hivyo. Aishi kwa amani. Bwana mdogo anafanya kazi vizuri, aishi kwa amani. Na yeye watendee haki wasanii, asiwe anakurupuka, watendee haki wasanii. Hatutaki kukurupuka hapa.
Hapo hapo kwenye usema kweli ulimchana rafiki yako Mwijaku baada ya kusambaza kwamba yeye alifanikiwa kuona chat za Harmonize akichati na mtoto wa Kajala. Ulimchana kabisa kwamba kuombaomba kubaya, acha kufuatilia maisha ya watu. Yeye alilipokeaje kama mtu wako wa karibu? Maana muda mwingi mmekuwa mnavutana vutana na Mwijaku.
Achana naye yule mweu yule. Huwezi kuingilia maisha ya watu. Wewe unakuwa barozi kama hivi unapata mahela mengi. Kelele za nini? Maisha ya watu ya nini? Masebleni kwa watu kufanya nini? Fanya yani wewe fanya makubwa, fanya vitu vikubwa. Achana na kukaa kwenye masebule ya watu. Wanajisifia sasa mwana mimi nakaa kwenye ile sebule, nilikuwa naangalia 1 2 3 kuhusu nini? Maisha ya watu ya ndani yaachie ndani. Maisha ya watu ya ndani hayakuhusu wewe ambaye upo nje.
Kama uliingia ya sebleni yaishie sebleni, usiingilie vitu. Kwa nini? Alafu kwa nini wewe ni mtu wa kuchunguza maisha ya watu? Mbona watu hawachunguzi maisha yako? Wewe ushamkaribisha nani sebleni kwako? Alimkaribisha nani? Ushamwona nani kapiga picha sebleni kwake? Sasa kwa nini yeye anataka tukuongea mambo ya watu tu? Alafu ya uongo uongo ya nini? Mimi nachojua K ni mtu mzima, akiamua kufanya kaamua mwenyewe. Yeye ni mtoto mdogo sana, hana cha kumshauri.
Na kweli safari hii umewachana sana hawa snitches na watu ambao wanafuatilia maisha ya watu, kitu ambacho watu wengi walikupongeza katika hilo. Tukirudi kwa Karima Story pia, naye mwenyewe ulimpitia vile vile mara baada ya kuzungumzia kwamba wewe mwenyewe.
Yule mweu yule mweu. Wewe binti wa kike, unaingiaje mambo ya wanaume? Alafu una media, mambo ya wanaume yanakuhusu nini? Alafu unaenda kuzungumzia kitu ambacho hata kuhusu. Yani yule kukiwa na balaa tu pale, lazima ajitokeze. We nani? Mbona uzungumzii mambo ya watu wengine? Unajua yule mwamba huwa akiona kakosea, kuna watu anawaita, anawapoza kidogo wamsafishe. Safari huwezi kujisafisha mpaka uwalipe akina Kili na Chidi. Uwalipe fedha zao ndio utajisafisha, sababu wewe ulikomaa kwa Diamond na ulikomaa kweli kweli. Naonewa, nimefanya hivi, nimeenda Basata, atakuja kusaini, atakufanya nini? Diamond akaja, maskini ya Mungu akasaini pale na ukawa huru. Kwa nini wewe hutaki kwenda Basata kumalizana na wale watoto? Kuna nini? Uliwachukua kwa King Kiba, wale ni wasanii wakubwa, sio watoto wadogo. Usitaki kuwafanya watu au Watanzania wapumbavu. Uliwasainisha mwenyewe, uliwachukua mwenyewe. Hebu umalizana nao wale watoto vizuri. Usiofanye watu haya, umewanyang'anya magari, wanaishije? Wanatembeaje? Kodi ulikuwa ulipi? Yaani kodi yenyewe tu alikuwa alipi. Anapenda kujisafisha kwa watu, yani yeye aonekane anasaidiaga watu, anatoa mihela. Mimi mwenyewe kashindwa kunilipa, atamlipa nani? Ukishajua mtu ana hiyo roho ya kutokulipa, ndio maisha yake ya kila siku. Na kwa nini uishi hivyo? Ishi na watu vizuri kwa amani na upendo. Tatizo nini mdogo wangu? Kwani ukiishi na watu vizuri unapungukiwa nini? Ajifunze kuhusu Diamond. Diamond kabla ya kusimamia wasanii alikaa miaka 3. Diamond kaweka plani ya kusimamia wasanii 2012. Akaja kusimamia wasanii 2015 mwezi wa 10. Na msanii wa kwanza ni